Siku kadhaa zilizopita, unafahamu tuliweka story hapa kuhusiana na kile ambacho alikizungumza BrigetAchieng kwenye interview ambayo alifanya na Jalango TV kutoka nchini Kenya.
Ah, what's that?
Huyu ni mwandaji wa tamasha la Nai Festival ambalo unafahamu tamasha hili Tanasha pia alipangwa kuperform, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, walifika kwenye point ya kutokuelewana na Tanasha kuweza kutumbuiza kupitia tamasha hili. Kama hiyo haitoshi, alishare kwenye akaunti yake ya Instagram kueleza kwamba hato kwenda kutumbuiza kwa sababu kuna mambo ambayo walipishana na amehisi amechukuliwa poa, au sio? Sasa tulisikiliza story ya mwandaaji kwa maana ya BrigetAchieng na tulikuwa tujasikiliza upande wa TanashaDonna. TanashaDonna by the way alikuwepo live kwenye akaunti yake ya Instagram, ni kama siku mbili zimepita au siku moja na nusu.
Yes.
Of course kwa bahati mbaya tulikosa hiyo video, ila tumefanikiwa kupata na kusikiliza kile chote ambacho alikizungumza TanashaDonna.
Rap. Yeah, tupita. Yeah. That's right.
Sasa ameongea kwanza, kabla hajajibu hilo swala la Briget, aligusia kidogo kuhusiana na rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye career yake kumuhusu yeye na muziki wake.
Mm.
Ikidaiwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema ameacha kufanya kazi na Jamal na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah, figisu figisu.
So yes, ameongezea vitu vingi sana, lakini mwanzoni kabla ya kuongea anasema kwamba yeye sio mtu wa kupenda sana kuaddress hivi vitu au vipi, lakini kikubwa ambacho kimemfanya aongee ni kutokana na kwamba ameona kama vinaenda kuumiza ama kuvuruga career yake, na kuna msemo ameutumia, anasema anything that affects my income and jeopardize my career is like putting poison in my food.
Yeah. Yeah, sure. Mm.
Yani chochote kile ambacho kina athiri chanzo changu cha mapato ni kama kuniwekea sumu kwenye chakula, unaona.
Hatari sana. Eh. Mm.
So hawezi kuendelea kuiacha hii issue ikaendelea kuwa kubwa, haya mambo ama haya mambo yakaendelea kuwa makubwa.
Yeah. Sure.
So ameona ni bora address mapema watu waweze kuelewa, au sio?
Mm. Yep.
So anasema kuna jamaa ambaye anaitwa Castro alikuwa anafanya naye kazi, ila kwa sasa hivi wameachana, hawafanyi kazi tena pamoja kwa sababu ambazo wameziita. Jamaa alikuja na kukiri mwenyewe kwamba anaona hawezi kumsimamia TanashaDonna, au sio?
Kazi ilikuwa ngumu.
Yeah, ingawa amesema kulikuwa kuna misunderstanding ama kutokuelewana kwa hapa na pale, lakini amesema jamaa alikuwa ni mtu poa, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku amefikia kwenye sehemu ya kwamba hawawezi tena kuendelea kufanya kazi pamoja.
Yeah.
Sasa back to the issue ya BrigetAchieng ambayo Tanasha alishutumiwa, anaweza kusema kwa mengi. Jambo la kwanza, Briget alisema kwamba Tanasha ni kama alikuja kuzingua dakika za mwisho, kwa sababu kwa kile ambacho alikizungumza, makubaliano yao kwa mujibu wa Briget yalikuwa kwamba Tanasha aende akatumbuize kwenye hili tamasha lake bure, alafu yeye atamfanyia mchakato wa kumlipia ticket, kumpeleka Nigeria, kumtafutia connections na akuze career yake.
Mhm. Yeah. Free.
Lakini kingine akaongea kwamba Tanasha alikuwa anataka kwenda kukutana na watu wa AFRIMMA, au vipi?
Yeah, jopo lile.
Sasa yes, sasa majibu ya Tanasha anasema kwanza yeye mwenyewe ana ushahidi. Tanasha ana screenshot ambazo zinaonesha mazungumzo yao na vitu vingine kama hivyo. Na kama unakumbuka Esco, Briget alisema kwamba Tanasha ndiye aliyeomba kwenda kutumbuiza kwenye hilo tamasha.
Yeah. Bure.
So Tanasha amekanusha hiyo kwamba yeye hakuomba kabisa, ila kuna miongoni mwa managers wake mmoja anaitwa Jamali, of course tunamfahamu, lakini kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Caesar.
Mm. Caesar.
Sasa huyu Caesar alikuwa akishirikiana na BrigetAchieng kuandaa ama alikuwa anamsupport baadhi ya vitu kwenye hili tamasha, unaona.
Mm. Okay.
So Caesar kwa sababu anamsimamia Tanasha akaja kumwambia Tanasha kwamba bwana, kuna tamasha hili, unaonaje kama tukiongea na Briget uweze kutumbuiza au vipi?
Mm. Mm. Mm.
Tanasha anasema akaona ni dili nzuri na amana, kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi anatafuta majukwaa kama haya aweze kutumbuiza, kupata experience, kuprove watu kwamba ana uwezo wa kufanya vingi na vikubwa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah, sure.
So akaona ni dili kubwa, au vipi? Na anasema huyu Caesar ambaye ndo meneja wake akaandaa meeting, kwa maana akawakutanisha Tanasha pamoja na Briget ambaye ndo mwandaaji, na wakazungumza.
Yeah.
Sasa katika mazungumzo, elewa hapo kwamba Caesar ndo aliye recommend ama
Hiyo ndio imeunganisha yani. Mm.
alimrecommend ama alimpendekeza Tanasha kwa Briget kwamba kwa nini tusimweke na Tanasha kwenye hili tamasha, au vipi?
Briget.
So wakawa wamekutana, anasema Tanasha kikao hiki kilifanyika nyumbani kwa BrigetAchieng mwenyewe, na kwenye kikao wakazungumza, Tanasha akatoa bei yake ambayo yeye anachaji kwenye show, na majibu ya Briget yalikuwa ni kwamba kwa sababu bajeti yake haikumjumuisha TanashaDonna, akaona kwamba hata afford kumlipa, au sio?
Mm. Mhm. Yeah. Okay.
So kutokana na kwamba akashindwa ku afford, anasema walizungumza vitu vingine vingi sana, na Briget akamshauri Tanasha kwamba unaonaje kama nitakusaidia kupata connections, kwa sababu mimi nafahamiana sana na watu wengine wengi sana kutoka huko Nigeria na sehemu zingine.
Nigeria wapi? Yeah.
Unafahamu Briget amezaa na jamaa kutoka Nigeria, au vipi?
So akasema mimi nitakusaidia kutafutia connection, utaenda Nigeria ufanye media tour, ukuze mziki wako, utafute mashabiki wapya huko Afrika Magharibi. Unanipata vizuri? So Tanasha anasema akaona ni kitu cha maana kwa sababu hata kama ni msanii unapewa ushauri kama huo ama nafasi kama hiyo, unaona ni kitu ambacho huwezi ukakikataa.
Nafasi kama hiyo, yeah, sure. Yeah, huwezi kataa.
Anasema akakubali. So baada ya kuonekana kwamba BRIGET ameshindwa kumlipa Tanasha, Tanasha na uongozi wake wakasema okay, sawa, kama basi umeshindwa kutulipa ama kunilipa mimi kama Tanasha kwenye hii show, unaonaje kwenye hilo ambalo umenishauri la kwenda kunitafutia connections Nigeria? Kwa sababu anasema huyu BRIGET alimpatia mpaka jamaa ambaye Tanasha alikuwa anazungumza naye, wakaandaa mpaka group ambalo walikuwa wanazungumza na hao wadau wa huko Nigeria. Unaona? So baada ya kuonekana kwamba BRIGET ameshindwa, wao kwa maana ya Tanasha na uongozi wake wakasema kwamba badala ya sisi kutulipa kwenye show, yani badala ya BRIGET kumlipa Tanasha kwenye show, kwa nini asimlipie ticket Tanasha?
Afanye hilo.
Yani Tanasha afanye show kwa bure, alafu BRIGET amlipie ticket Tanasha ya kwenda Nigeria kufanya hiyo media tour. Na Tanasha akarudia kwamba sio kwamba yeye na uongozi wake walikuwa wanashindwa kujilipia hiyo ticket, ila waliona iwe mbadala kwa sababu BRIGET alikuwa ameshindwa kuafford kumlipa Tanasha kwenye hiyo show yake.
Okay.
Unaona, kwa sababu anasema hakuwa kwenye bajeti yake.
Okay.
So anasema wakakubaliana hivyo, ingawa hakukuwa na mikataba, yalikuwa tu ni makubaliano ya maneno. Nanipata vizuri. Kwa hiyo makubaliano yao yalikuwa ni kwamba Tanasha aende akatumbuize kwenye hilo tamasha bure, ila tu ikifika sasa muda wa kwenda kufanya hiyo promotion, hizo media tour huko Nigeria, basi BRIGET atalipa ticket ya ndege ya Tanasha kuelekea Nigeria.
Na alipiwe ticket. Yeah. Okay.
Yeah, sasa anasema kutokana na haya masuala ya ukatili ambao alikuwa anaendelea huko Nigeria, mambo ya SARS na vitu vingine, wakaona kama Nigeria hakujatulia hivi.
Yeah.
So yeye na uongozi wake Tanasha walivyoona kwamba mambo hayako vizuri Nigeria, wakaona kama haitakuwa na maana sana kwa sasa kwenda kufanya media tour, eti kutafuta connections na vitu vingine, kwa sababu bado Nigeria wenyewe wako busy na mambo yao hayo ya kukabiliana na ukatili ambao unafanywa na polisi dhidi ya wananchi, masuala ya SARS na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Wananchi.
So anasema kwamba Tanasha wakafikia na uongozi wake kwamba warudi kwa BRIGET wamwambie, bwana, hii issue kama haitawezekana hivi kutokana na kile ambacho kinaendelea Nigeria.
Yeah.
So naona kama ile deal yetu itakuwa sio, na sisi tunachokitaka sasa utulipe, ingawa unasema kwamba mimi sikuwa kwenye bajeti yako, ina maana kiasi kile ambacho ulipanga kunilipa ama mimi ninachokitaka wewe uweze kunilipa, basi nakupunguzia. Unaona? Kwa hiyo Tanasha alikuwa tayari, alikuwa tayari kupunguza kile kiasi ambacho alikitaka ili tuweze kupata I mean show ifanikiwe.
Ili apige show tu. Yeah, okay.
Na anasema baada ya kumtumia hiyo message akimuelewesha hivyo, BRIGET hakujibu. Unaona bwana, hakujibu. Anasema siku ya kwanza, siku ya pili akawa hajibiwi. Sasa ilikuja baadaye na BRIGET akawa amerespond. Kurespond, Tanasha anafahamu yuko Mombasa na anafanya kazi zake huko Mombasa. Anasema kwamba akamwambia kama ndio hivyo basi nitumie hela kabisa. Yaani Tanasha anamwambia BRIGET amtumie hela kabisa kwa sababu mimi nipo Mombasa na nimekuwa nikifanyia kila kitu huku. Show inafanyika Nairobi na timu yangu ama management yangu haiwezi kusema eti book ticket ya ndege kunipeleka Nairobi wakati bado sijalipwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. So kukawa kuna hiyo miscommunication, kwa maana kwamba BRIGET akawa hajibu hizo message na kama anampotezea hivi au vipi. So Tanasha anasema baada ya kuona hivyo akaamua kuposti kwamba hatokuwepo, amecancel kwenye hiyo show na vitu vingine na nini.
Kwamba hatakuwepo. Du.
Baada tu ya kuposti unaambiwa dakika chache BRIGET kampandia hewani, Tanasha kampigia simu. Kumpigia vipi? Inakuwaje unaandika vitu kama hivyo? Uone kama unanikosea sana. Naomba ufute hiyo post. Unaona? Tanasha anasema mimi siwezi kufuta kwa sababu kwanza nimekuwa nikikutumia message siku mbili hunijibu. Leo na post umekuja na vitu vingine. So na nimeona kwamba hiki ambacho tunakitaka hakiwezekani, wewe mwenzetu pengine hauko radhi. So kwa why? Kwa nini niendelee kuendelea kupromote show ambayo najua kabisa mwisho siku sijalipwa na siwezi kuja kutoka Mombasa nije Nairobi wakati sijalipwa changu. Kwa hiyo ndio wakawa wameishia hapa. Lakini Tanasha anasema kwamba watu walimuonya sana kipindi ambapo wametangaza kwamba ama walivyoona anashirikiana na huyu BRIGET kwenye hii masuala ya show na nini. Anasema walikuja watu kama 7 hivi ambao hajawataja kumpa warning kwamba huyo sio mtu sawa, sio mtu mzuri sana, achana naye, kaa naye mbali.
Du. Yeah.
Tanasha anasema alizipuuzia hizi kwa sababu yeye sio mtu wa kuentertain sana, mtu ambaye anakuja kumwambia ubaya wa mtu mwingine. Unanipata vizuri. So mwisho siku ndio ikawa hivyo. Kwa hiki ambacho kimetokea, Tanasha anasema haya yote ambayo ameongea BRIGET kwamba alitaka sijui kwenda kumuunganisha Tanasha afanye hizo hayo hiyo michongo ya AFRIMMA ni ya uongo.
Sio kweli.
Na Tanasha naye anasema na mpaka ushahidi wa screenshots kabisa.
Okay, mimi ningependa kujua kitu kimoja, labda unaweza kunisaidia. Umeona eh? Tanasha kwenye mziki hana muda mrefu sana. Lakini unaona ameanza kazi, anakuwa na changamoto nyingi sana hasa kwao Kenya. Umeona kama hivyo kuna watu ambao wanamfuatilia kwenye game yake. Umeona leo kuna hili. Unafikiri kwa nini imekuwa anapata mashambulizi mengi sana kwa muda huu mdogo ambao yupo katika game?
Sijui, lakini nafikiri maybe kwa sababu experience hana kubwa ya muziki.
Yeah.
Inawezekana anakutana na watu ambao sio sahihi sana kwenye muziki wake. Unaona, maybe inaweza kuwa ni hivyo kwa sababu kama unavyoona anasema watu walimuonya sana kuhusiana na BRIGET.
Yeah.
Lakini akapuuzia, unajua ile kwamba no, hawezi kuwa kweli, acha nimwamini huyu ambaye nimekubaliana naye tunafanya kazi. Kwa hiyo inawezekana akawa na bahati mbaya kukutana na watu ambao sio sahihi sana kwenye muziki wake.
Sawa sawa.
Yeah. Anyway, una chaguo lako la kumwamini yupi kati ya hawa wote? Unamwamini BRIGET kwa kile ambacho tulikuambia alikisema kupitia interview ambayo alifanya na Jalango, ama unamwamini TanashaDonna? Share kwenye sehemu ya comments hapo mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.